Tatu miongoni mwao walikwisha pata nafasi hiyo, na sasa tunarejea tena kwenu washiriki. Naomba wale ambao waliuliza maswali kwa wakati ule basi wasiweze kuuliza tena, ili na wengine nao waweze kupata fursa. Na tafadhali sasa ukipata muda nenda moja kwa moja kwenye swali. Swali hilo liulize kwa takriban sekunde 30. Karibu sana, taja jina na swali lako moja kwa moja.
Naitwa Marco Mtabuzi Christian, mwenyekiti wa Baraza la Vijana CHADEMA wilaya ya Nyamagana, jiji la Mwanza, na mgombea nafasi ya baraza kuu. Nina maswali mawili, swali moja kwa mwanasheria na swali jingine kwa wote. Moja, kila mmoja ameweka wazi kwamba huku vijana wote wanataka mabadiliko na wanamtaka Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu kuwa mwenyekiti wa chama. Tuseme leo Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu hajashinda kwa sababu maamuzi yatafanya na mkutano mkuu. Mtakuwa na nini la kuwashawishi vijana kuwarudisha moyo wa kukipenda chama iwapo yule aliyekuwa ni kiu yao atapatikana kwenye ushindi? Swali la pili, nakuja kwa Mheshimiwa Mahinyila ambaye ndiye advocate. Mwongozo wetu wa baraza umekuwa na changamoto katika namna moja ama nyingine, na sehemu mojawapo imekuwa ni katika umri. Kuna watu wanakatwa kwa sababu wanazidi siku 10 na siku 10 kadhaa, miezi kadhaa. Wewe kama mwanasheria, miaka ina change change inayobaki, unaweza ukasema mtu ana miaka 30 na siku 10. Nashukuru.
Asante sana, asante sana. Tafadhali naomba wagombea mnote maswali vizuri kwa sababu muda ni mfinyu zaidi. Karibu sana.
Asante. Kwa majina naitwa Evangelisti Esau Elisafi Abraham. Mimi maswali yangu moja kwa moja nielekeze kwa mgombea Bwana Shija Shibeshi. Yanatakuwa na vipengele vitatu. So, nisizungumze Shija Shibeshi huko kwenye mitandao amekuwa ni mgombea ambaye mitandaoni huko ana wafuasi wengi, yani ni mgombea wa mitandao kwa maoni yangu, mgombea wa mitandaoni. Na huko ana wafuasi wengi na amefanikiwa kutembelea upepo wa mgombea mwenyekiti ambaye anagombea anawania nafasi ya mwenyekiti taifa Tundu Antipas Lissu. Namuuliza kiswali la kwanza. Kwa sababu kwa mantiki hiyo, kwa sababu ya upepo ambao upo sasa hivi na umeamua kuutembelea, kipengele A. Je, huoni baada ya kama utabahatika kuchaguliwa, huoni kuna madhara sasa wakati mwingine chaguzi za BAVICHA, mabaraza pamoja na chama zisifanyike karibu ili usitembelee upepo tena? Hilo la kwanza. Lakini la pili, uko kwenu Misungwi umefanya nini kwa vijana mpaka unataka uende taifa? Utupe tathmini. Lakini cha mwisho, nimekusikia ukizungumza kwa mitandaoni na baadhi ya watu, mashabiki zako ama wafuasi wako wengine wakikuposti kuhusu swala sijui chama kina mashamba ekari 100 sijui na wapi na matrekta. Je, unajua serikali ya Chama cha Mapinduzi muda wote wakiona wapinzani wanakuwa wanahakikisha wafani kama kwenye biashara wahakikisha kama mnataka kufanya watakuwa wanawasumbua kila mara, msifanye kitu chochote cha kufanikiwa. Una mbinu gani? Unatumia akili gani zaidi au unafikiria vitu vya zamani?
Asante sana tafadhali, asante sana. Naomba tena zingatia agenda. Kama kuna mwanamke tafadhali. Okay, asante sana. Karibu sana kwa sekunde 30 tafadhali. Jina na swali direct tafadhali.
Asante sana. Mimi naitwa Dorcas Francis, ni mgombea ni mtiania wa nafasi ya kamati kuu ya chama, na miaka 5 iliyopita nilipata ridhaa ya chama changu kugombea mwenyekiti wa BAVICHA Taifa. Kwa hiyo napoona hawa vijana leo na ni wadogo zangu najisikia fahari sana. Mimi nina swali moja na linaenda kwa wote. Mimi nimekuwa mwasisi wa BAVICHA Queens. Kwa hiyo swali langu litajikita katika BAVICHA Queens. Napenda kuuliza swali kama ifuatavyo. Mtakapopata ridhaa hii ya kuongoza baraza la vijana,
Endelea tafadhali.
utakapopata ridhaa hii yeyote kati yenu kuongoza baraza la vijana, mna mkakati gani wa kuweza kuifanya VVVIP Queens Program iweze kuwa program bora sana? Mimi napenda kusema the magnificent program ya wasichana isiyo tu Tanzania bali Afrika na dunia nzima, maana vyama vingine vyote vimeweza kuiga kitu hiki.
Asante sana.
Asante sana.
Asante sana Dorcas, asante sana ndugu wagombea. Tutarudi tena kwenu. Tunachukua maswali matatu matatu ili tuweze kwenda na muda. Wagombea mtakuwa na sekunde 45 kwa ajili ya kujibu maswali hayo ili tuweze kukimbizana na muda. Naanza nawe moja kwa moja wakili. Karibu.
Swali la kwanza, tutafanya nini yule ambaye ni kiu ya vijana asiposhinda? Nitawashangaa vijana wasipohakikisha huyo ambaye ni kiu yao asishinde, maanake watakuwa wanataka kukiua hiki chama.
Miaka inabadilika, kuna shida ya umri. Hiyo shida ya umri ni swala ambalo liko chini ya miongozo yetu na tunapaswa kufanya mabadiliko. Ni sisi wa kuamua nani anapaswa kuwa kiongozi wa BAVICHA na mwenye umri gani. Miongoni mwa sera zangu ni kwamba tufanye mabadiliko ya mwongozo wetu. Una mapungufu mengi wa miaka mingi, hausadifu mambo tulionayo. Swala la dada yangu Dorcas kuhusu Bavicha Queens. Nafikiri BAVICHA na chama tumekakamaa sana kwenye sera zetu ambazo zinahusiana na mabinti au na wadada. Tunapaswa kuwa na kuizungumzia siasa kiulaini, kwa sababu mabinti au wadada wa siku hizi hawapendi vitu vigumu. Kwa hiyo ni lazima tuone ni kwa namna gani tutafanya siasa TikTok, tutafanya siasa Instagram, kwa sababu mabinti wako huko na hatupaswi kukakamaa kuwa na siasa za kibabebabe. Dunia ya sasa mabinti wao wanatamani vitu laini laini.
Nielewa vizuri. Wakina Makweta hao na wengineo, hizo ni product ambazo zilitokana na BAVICHA ya kimkakati, amini Chaso ya kimkakati na wengineo, hizo ni product ambazo zilitokana na BAVICHA ya kimkakati, amini Chaso ya kimkakati na bado wewe campaign. Tulikuwa na Chaso Queens wa kutosha, na ndio maana tunasema kwamba this time around ni muda ambao tunahitaji baraza la kimkakati ambalo tunakwenda kuongea na vijana lugha ambayo wanahitaji kuisikia. Tunakwenda kuongea na vijana wa kila aina, wa kila engo, kutoka kila eneo, kwa sababu tunaamini pengine kuna mtu ambaye hafuatilii masuala ya siasa, lakini tunamhitaji aje kutupigia kura Chadema. Tutakuwa na ajenda ambazo tunaziseti specifically kuweza kurecruit aina ya wasichana hao ambao tunawahitaji kwenye VVIP Bavicha Queens ambao dadangu anaita magnificent. Kwa hiyo baraza langu la kimkakati lina mpango maalum kunako wasichana wa nchi hii. Tujiandae na tuwe tayari, kuna mkakati kwa ajili yenu.
Asante, asante sana, asante sana. Asante sana. Nije kwako Shija tafadhali.
Naam, asante. Nianze na amesema Misungwi imefanya nini kwa vijana
Mpaka utake kwenda taifa, yale hati huko kwenu umeshindwa kufanya yaliyo mazuri.
mpaka utake kwenda taifa. Nataka tu nikueleze, mimi kwanza sio mtu wa mitandao. Ningekuwa ninavionyesha vile vitu ambavyo navifanya. Jiulize hivi, mpiganaji wa kweli yuko field anajenga chama kwa miaka miwili mfululizo, lakini kuna wengine hawajui. Maanake huyo mtu hapendi sana kujionyesha. Lakini kwa nini Misungwi nimefanya nini kwa vijana? Hivi ninavyozungumza, katibu wa baraza la vijana mkoa wa Mwanza anatokea Misungwi. Unaweza ukanielewa, na ni mgombea wa ujumbe wa mkutano mkuu kupitia baraza la vijana, alitia nia ya kugombea. Nakuja Dorcas Bavicha Queens. Kwanza lazima ufanye kazi. Sio zile za Magufuli hapa kazi tu, hapana. Namaanisha kazi kwa pamoja. Lazima tusaidiane kufanya kazi kwa pamoja kujenga baraza na kuwajengea uwezo wanawake. Lakini pia wale wanaofanya kazi kama baraza la vijana lazima tuwe na madai. Tukidai chama angalau kwenye kila kanda tuwe na mbunge wa viti maalum wa BAVICHA ambaye anakisaidia chama. Hiyo itasaidia sana kupush masuala ya baraza la vijana. Kwa mimi nikiwa mwenyekiti wa baraza la vijana nitahakikisha kila kanda at least inakuwa na mbunge wa viti maalum.
Asante, asante, asante sana, dakika zako zimeisha. Naomba nije kwako moja kwa moja ndugu. Naomba nije kwako moja kwa moja ndugu wakili. Wakili, chama chako Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kilikuwa na maridhiano na chama tawala, Chama cha Mapinduzi. Je, unaamini katika maridhiano hayo?
Ninazo dakika mbili za kujibu.
Unaamini katika maridhiano hayo?
Nataka kujua muda wa kulijibu swali lako kwanza.
Unao dakika moja. Na je, maridhiano yamefanikiwa kwa asilimia ngapi? Karibu.
Maridhiano yamefanikiwa kwa asilimia kubwa kutuonesha kwamba CCM na serikali yao haina nia njema na taifa hili. Yote ambayo yamezungumzwa kwenye maridhiano tumeyaona hayatendewi kazi. Mfano, mimi nimekuwa mtiania wa nafasi ya mwenyekiti wa kijiji kwenye kijiji changu kule Berege. Yaani wamenikata jina kwamba hata hawanifahamu na sina sifa, ni mambo ya hovyo. Kwa hiyo maridhiano nayashukuru na nayafurahia sana. Kimekuwa ni kipimo na imekuwa ni fursa kwetu wa Tanzania kuona kwamba hawa ndugu zetu wa Chama cha Mapinduzi wanatuchezea na hawana nia ya kutaka sisi tuzungumze na kuyatatua haya mambo.
Na unahisi ya kwamba yamefanikiwa kwa kiwango gani? Je, kati ya Chadema na Chama cha Mapinduzi ni nani amepoteza? Ni ninyi?
Chadema hatujapoteza kwa lolote. Chadema tumepata sababu ya kujua ni kwa namna gani tuendeleze mapambano yetu ya kudai haki, uhuru wa kweli na demokrasia ya taifa hili. Kwa hiyo mimi nayashukuru sana maridhiano, na nimeona imekuwa ni fursa kwetu kujua kwamba wenzetu wa Chama cha Mapinduzi wao wanafurahia katiba hii mbovu tulionayo, wao wanafurahia kila kinachoendelea na wanaendelea tu kutupotezea muda ili wateke advantage ya mambo yalivyo.
Asante. Asante sana, asante sana Masudi, tafadhali pata tama la maji, pata tama la maji. Naja kwako Shija. Masudi, pata tama la maji, nitakuja kwako tafadhali. Shija, unaamini katika maridhiano yaliyokuwa yakiendelea baina ya chama chako na chama tawala?
Kwa historia ya taifa letu, Chama cha Mapinduzi hawajawahi kuwa na nia njema na taifa hili. Kwa hiyo maridhiano yaliyofanyika, mimi kwa maoni yangu, kama chama na taifa tumepoteza sana. Na ndio maana baada ya maridhiano kuna challenge kubwa imekuja kwenye nchi na kwenye chama chetu. Kwa hiyo maridhiano kwangu binafsi naona yameshiriki kupoteza kabisa morali ya kisiasa kwenye taifa letu.
Na unahisi kuna namna fulani ama namna yoyote chama chako kimenufaika na maridhiano?
Chama hakijanufaika kwa chochote. Hakijanufaika kwa chochote kwa sababu katika mazingira ya maridhiano huwezi ukaona watu wanapotea. Kama maridhiano ni ya dhati na serikali ina wajibu wa kuhakikisha inalinda watu wake. Watu wanauawa, anashushwa mtu kwenye gari anauawa. Halafu nasema pale kuna maridhiano. Mimi siungi mkono kuhusu habari ya maridhiano kabisa.
Asante sana, asante sana Masudi. Sasa natumai umepata tama la maji, naomba nije kwako. Msimamo wako ni upi kama mtu ambaye sasa unaenda kuwa kiongozi wa BAVICHA juu ya maridhiano yaliyoanzishwa na chama chako na Chama cha Mapinduzi?
Chama chetu kimeshajitoa kwenye maridhiano mara baada ya kuona ya kwamba kuna baadhi ya vitu na hakuna mwafaka wote ambao unapatikana. Yapo machache ambayo tunaweza tukasema na kila kijana anapaswa kuelewa kuhusu hili. Tulikuwa na kesi kibao mahakama zote nchi hii. Leo hii tuna kesi chache. Kwa hiyo hatuwezi kutumia hiyo room kusema kwamba maridhiano yalikuwa na manufaa kwetu. No, lakini at some point yaliweza kufanya one or two.
Kwa hiyo kwa namna fulani maridhiano yamesaidia chama chako.
Listen up. At some point hakuna kijana ambaye atashindwa kujua kwamba maridhiano at one point or another yaleta impact. Leo kuna watu kibao ambao tunao mtaani walikuwa wamehukumiwa kufungwa miaka na miaka jela. Tuna kesi chache ambazo zimebaki zinashughulikiwa, lakini hilo tu halipaswi sisi kuamini kwamba maridhiano yalikuwa na faida kubwa kwetu. Ndio maana baada ya kurealize kwenye terms za maridhiano kuna baadhi ya maeneo ambayo serikali imeshindwa kufiti, tumejiondoa kama chama. Leo hii ambao wameshindwa kuongea kuhusu habari ya katiba mpya na tume huru ya uchaguzi. Sasa ukishindwa kufanya hichi, then what is next? Kama wameshindwa kuweza kukaa chini kujua kwamba tuna haja kama nchi ya kupata katiba mpya na tume huru, then chama kimejitoa kwenye maridhiano, kwa sababu maridhiano hayaonyeshi picha nzuri mbele. Lakini in one point or another kuna baadhi ya percent tunajua sisi vijana tunaishi na vijana wenzetu mtaani, kesi nyingi zimeweza kuwa solved, watu wengi wametoka, lakini ile ni impact ndogo ya maridhiano ambayo chama chetu kiliingia hapo mwanzoni.
Asante sana. Asante sana. Shija, una lolote la kusema?
Na ninataka nimwambie Mheshimiwa Masudi, hakuna any official statement ya chama ambayo chama kimezungumza, labda kama unayo, kwamba sasa chama tumeamua kujitoa kwenye maridhiano.
Okay.
Haipo. Mimi ninavyojua haipo. Kwa hiyo chama hakijawahi kujitoa kwenye maridhiano. Labda kama una supporting fact hiyo uniambie.
Lakini Tundu Lissu alisema mara kadhaa ya kwamba wamejiondoa kwenye maridhiano, Bwana Shija, ambaye Tundu Lissu ni makamu mwenyekiti wa chama.
Hatuzungumzi au hatuendeshi chama kwa kauli.
Kwa hiyo kauli zake zile zipuuzwe.
Naomba unisikilize. Hatuendeshi chama, chama ni taasisi. Taasisi haiendeshi kwa kauli.
Mpo kwenye maridhiano, hampo kwenye maridhiano?
Mimi najua tuko kwenye maridhiano kwa sababu
Labda
Utakuja.
hatujajiondoa. Hatujajiondoa, hatujawahi kuandika kwamba sasa Chama cha Mapinduzi kimetushindwa kabisa. Sisi kama chama tunauandikia umma kwamba hatuko tena kwenye maridhiano. Kwa hiyo mimi of course Chief Odemba kidogo huwa napata hasira kwenye haya mambo kwa sababu naona hatujajitoa kwenye maridhiano. Lakini kuna watu wetu wanauawa. Kuna watu wetu wanapotezwa. Na chama hakijatoa statement.
Okay.
Sio kama chama changu nakisukumia maneno makali au mabaya, hapana. Mimi nadhani Chama cha Mapinduzi Wametuchezea kwa muda mrefu.
Asante sana. Asante sana, dakika zimeisha.
Sasa tujiondoe kwenye maridhiano.
Nakuja kwako mama.
Kwamba ni matunda ya maridhiano alilosema Masudi.
Alizosema Masud.
Pengine ni either alilosema Masudi. Pengine ni either amelisema kwa kutokuelewa au ana ajenda fulani ya kusema hivyo. Kama unamsamehe mtu kesi au unamfutia kesi kwa sababu ya maridhiano, maana yake ulimuonea kumfungulia kesi hiyo. Haya ni mambo ya kisheria. Kwa hiyo huwezi ukaniambia kwamba matunda ya maridhiano ni kumfutia mtu kesi. Hayo hayawezi kuwa matunda ya maridhiano. Nirudi kwenye swali lako la kuhusu chama chetu kipo kwenye maridhiano au hakipo. Unajua taifa hili tumekuwa tuna maneno maneno mengi, tunatamani si mambo ya utaratibu na vitu gani vingine. Ukweli ni kwamba hatupo kwenye maridhiano. Na sisi kutokuwepo kwenye maridhiano haihitaji karatasi lolote la ndani ya chama. Si mambo tunayoona yanavyokwenda. Yaani unahitaji tamko lipi la chama kusema kwamba tupo kwenye maridhiano au tupo kwenye maridhiano wakati hatuoni kinachoendelea. Hivyo vikao vya maridhiano kwa mara ya mwisho tumepata ripoti lini kwamba kuna chochote kinachoendelea? Hatupo kwenye maridhiano.
Na wewe unahisi ya kwamba ni kwa asilimia ngapi? Kwa sababu wewe ni wakili na sasa utaenda kuwa very senior wakili kwa siku za usoni. Kwa asilimia ngapi maridhiano haya yamekuwa na tija ndani ya chama chenu?
Kusema asilimia ninategemeana na unayatafsiri vipi mambo.
Wewe kwa utafsiri wako.
Kwa utafsiri wangu ni kwamba maridhiano yametusaidia kujua tunapaswa kufanya nini kwenye taifa letu kwa 100%.
Irene, 100%. Irene, kwamba kwa 100%
Yes. Maridhiano yametusaidia kujua tunapaswa kufanya nini kutoka hapa tulipo.
hivyo yamekuwa na faida kwenu kwa 100%.
Hayana faida,
Kwenu kwa 100%.
yanayo faida kwa sababu ya interpretation yetu ya kwamba kuhusu nini tunachotaka kukipigania.
Asante sana. Mambo tafadhali. Mambo yamesemwa sana ndugu yangu, mambo yamesemwa sana juu yako.
Asante. Unajua tupo kwenye mchakato wa kumtafuta kiongozi wa vijana wa kitaifa. Kiongozi ambaye anakwenda kuwa kama kioo, tafsiri ya viongozi na vijana wa chama hiki kwa ngazi ya taifa. Mwakilishi wa ndani na nje wa taasisi yetu kwenye engo ya vijana. Lazima tuweze kuwa tunafahamu ya kwamba ni vizuri kiongozi kujua utaratibu wa kitaasisi. Shija hajui kama chama kimejitoa kwenye maridhiano mpaka leo. Na ni kiongozi ambaye anatamani kuliongoza baraza, mwakilishi wetu, mjumbe wa kamati kuu ya chama chetu, mpaka leo hajui. Hilo moja. Lakini pia mbili, unadhani kauli za viongozi wakuu wa hiki chama sio msimamo wa chama? Leo hii akisimama mwenyekiti akiongea kwa taratibu za taasisi yetu, kwa maadili ya Kiafrika na Tanzania, unadhani kiongozi wa juu wa chama akisema ni nini? Kwa sababu kiongozi wa juu anapoongea, hiyo tayari huo ni msimamo wa taasisi. Huwezi kusema kwamba eti we need official statement, then what? Kauli ya kiongozi wa juu wa taasisi ndiyo msimamo wa taasisi. Sasa hilo ni moja. Lakini pia mbili, ni tarudi kwa ndugu yangu ya kwamba anahisi labda wengine labda hatufahamu mchakato nini ambacho kinaendelea. Hapana. Hakuna mtu ambaye, narudia, atashindwa kuelewa au atashindwa kuthamini hali ya wenzetu waliokuwa wanataabika magerezani na kutolewa. Sio kwamba wametusaidia sisi. Ilikuwa ni haki yetu watu kutoka.
Na je, hilo ndilo unalolipima kama sehemu ya mafanikio makubwa ya maridhiano baina ya chama chako na Chama cha Mapinduzi?
Ukiziuliza familia za waathirika wale ambao walikuwa hapo gerezani, familia za kina Mbwana, za kina nani, watakwambia faida au umuhimu wa hichi ambacho kimefanyika kwa watu wao kutoka. Hujaguswa. Imagine leo tunampata soka. Unajua nini ambacho kitakuja kwenye familia yako? Kwa sababu initiatives za chama ni kuhakikisha kwamba kama wanahitaji maridhiano, basi ndugu zetu wote ambao wako magerezani, requirement ilikuwa ni waweze kutolewa, then tuanze kuongea.
Chief Odemba, naweza nikazungumza?
Asante, asante sana Shija.
Okay. Masudi amezungumza, anasema kauli ya kiongozi mkuu wa chama ni kauli ya chama, ni msimamo wa chama.
Ndio msimamo wa chama. Exactly.
Msimamo wa chama ni ule msimamo ambao umetokana na vikao au unaungwa mkono kwa mujibu wa katiba. Itatokea hapa rais atasema sasa hivi nendeni mkakamata wale vijana wanaofanya kazi pale au wanaofanya mdahalo pale, tutakamatwa kwa sababu tu rais kasema kwa kauli yake. Ndio maana Chifu Odemba anasema katika haya mapambano ambayo mimi nitayaongoza ni kuhakikisha tunapigania katiba mpya ili tusiwe na viongozi wanaoongoza taasisi au nchi kwa kauli. Na ndio maana
Umetoa mfano vizuri ya kwamba kama rais akisema akitoa kauli linatekelezwa, manake hilo ni tamko na ni msimamo wa serikali anachokiongoza, si ndio?
akitoa sasa, tunachotakiwa kukifanya atueleze anachokizungumza kinasemaje kwenye katiba.
Amekubaliana na nani? Ndio maana ameamua kusema kakamata wale pale. Ndio maana nikasema hivi Chief Odemba, subiri kidogo.
Naomba niende kwa wakili tafadhali.
Ndio maana nikasema hivi, chama hakijatoa statement ya kujiondoa kwenye maridhiano. Kama anayo au alishawahi kuisoma aniambie. Ndio maana mimi nasema nina supporting fact ya kusema hivi, chama hakijajiondoa kwenye maridhiano.
Supporting factor yako iko wapi?
Evidence. Kamati kuu sema tumeamua kujiondoa kwenye maridhiano kwa maandishi, na umma ujue Chadema.
Na wakati mnaingia kamati kuu iliandika kwa maandishi kwamba mnaingia kwenye maridhiano.
Mimi nataka ndo hapo sasa. Unanielewa? Wewe si unanipata? Ndio maana mimi nasema tukiongoza nchi au taasisi kwa sababu tu ya mtu mmoja ni kiongozi wa juu, utashangaa kesho kuna mtu ameenda Ikulu bila kuambia.
Sasa kauli zenu, kauli ya viongozi wa chama wakitamka kauli ama wakitoa kauli zao zisiheshimiwe kwa sababu sio misimamo ya chama.
Zitokane na maamuzi ya vikao, kwamba kabla
Kwa hiyo leo mwenyekiti akisema hivi ipuzwe.
itokane na maamuzi ya vikao, kabla hujazungumza lolote, itokane na maamuzi ya nini? Itokane na maamuzi ya vikao.
Ya kiongozi mkuu wa chama ni msimamo wa chama, si msimamo wa chama.